Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 24, siku ya Jumapili. Mada ikisema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Katika Yohana sura ya kwanza, mtume anasema kwa wazi kwamba Yesu ni Mungu, mwana wa kimbingu. Matokeo yake katika Yohana sura ya kwanza ya 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Rejea kwa ajili ya uzima hapa yapasa iwe ni uzima wa kiungu, hali ya kuwepo milele kwa nafsi isiyozaliwa, kwa sababu yeye anao uhai ndani yake mwenyewe. Anaweza kuweka uhai wake chini na kuutoa tena. Yohana sura ya 10 aya 17. Na kwa sababu anao uhai ndani yake, anaweza kumpatia uhai yeyote anayemtaka. Yohana sura ya 5 aya 21. Linganisha na Yohana sura ya 14 aya 19. Neno uzima, yani zoe, linaonekana mara 36 kwenye Injili ya Yohana kama asilimia 25 ya matumizi hayo katika Agano Jipya. Katika Yohana sura ya kwanza ya 4 na ya 5, kando ya kuzungumzia chanzo cha uzima katika sayari yetu, neno pia linaunganishwa na wokovu. Kote katika Yohana wazo hili la uzima, yaani zoe, mara nyingi zaidi linazungumziwa kama uzima wa milele, ahadi ya wokovu. Tazama Yohana sura ya 3 ya 15 na 16, pia aya 36. Yohana sura ya 4 aya 14, aya 36. Yohana sura ya 6 aya 27, 40, 47, 54 na 68. Na Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 10 aya 27 na 28. Hivyo yeye alitoa uhai kwenye uumbaji, ndiye huyo huyo anayeleta wokovu, uzima wa milele kwa ulimwengu uliopotea. Kwa nini Yesu alikuja hapa duniani? Yohana sura ya kwanza ya 29, Yohana sura ya 3 ya 16, Yohana 6:40, Yohana 10 aya 10 na Yohana 12 aya 27. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Yohana sura ya 3 ya 14 na 15. Kama vile yule nyoka wa shaba alivyochukua nafasi ya Waisraeli waliokuwa wameumwa na nyoka, vivyo hivyo Yesu alichukua mahali petu sisi ambao tumeangushwa na dhambi. Yeye alichukua adhabu iliyokuwa yetu ili tupate uzima uliokuwa wake. Ni shauku ya Kristo pia kwamba sisi tupate uzima na kuwa nao tele. Yohana 10 aya 10. Hivyo bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Yohana 1:12 na 13. Kristo alikuja kumdhihirisha Baba kwetu, kwani hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yohana sura ya kwanza ya 18. Kwa kuona tabia ya Yesu, tunaweza kuona tabia ya Baba. Tunaweza kujifunza nini kutokana na maisha ya Bwana Yesu kuhusu tabia ya Baba? Kwa nini udhihirisho huu ni habari njema kiasi hicho? Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.